Ndugu zangu Waislamu, leo hii ni siku ya kipekee, ni siku ya furaha kwetu kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipende kushukuru ustazi wangu kwa kunialika kwenye hadhara hii. Ni siku ya kipekee, ni siku ya furaha kwetu, hasa sisi wakina mama UWT wilaya ya Korogwe Mji. Tumefurahi sana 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 kualikwa na kuwa mimi kuwa mgeni rasmi. Nimesimama mbele yenu ni Faida Ahmed Bayagugu, ndugu yenu mnanijua vizuri sana. Baba yangu alikuwa ni maarufu sana. Ninaamini kwa Korogwe Mjini hapana mashaka mzee yule mlikuwa mnamfahamu. Lakini wale wenzetu wa kule vijijini, jamani, mimi ni mwenyekiti wa UWT Korogwe Mjini. Karibuni sana Korogwe, nimefurahi kuwaona watu wa kule Kerenge tumejumuika nao. Karibuni sana. Ndugu zangu, baada ya kuyazungumza ya kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia nimpe pongezi za kutosha na pongezi nyingi sana ustazi kwa kuwafundisha watoto hao. Ustazi huyu ni mwanachama wangu, kiongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, ndiye mwenyekiti, ndiyo katibu wa vijana katika tawi hili. Yeye ndio aliona ni bora nimwalike mama aje ahudhurie na wanawake wenzake. Mimi nakupongeza sana, kuwa na moyo huo, uendelee kutukumbuka sisi wakina mama viongozi. Kwa maana hii, kwa mara ya kwanza hapa Makutini ndio sisi tunafika. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanawake wenzangu, sisi kipindi tulichokuwa nacho nataka niwaeleze, tuelezane, tukumbushane. Ni kitu cha kukumbushana. Ndugu zangu Waislamu, kipindi tulichokuwa nacho, ndugu zangu wananchi wa Makutini, kipindi tulichokuwepo nacho ni cha uchaguzi mkuu. Ifikapo Oktoba 29 tujitokeze, twende tukapige kura za kumpigia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge pamoja na madiwani. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimesimama mbele yenu kuomba ridhaa ya kutuchagua. Hakuna chama kingine kinachoweza kushika dola ila ni Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine kinacholeta maendeleo ila ni Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wakina mama wenzangu, Mufti anazungumzia amani na mimi leo nitaizungumzia amani. Amani ikitoweka, wanawake wenzangu, tutopata shida ni sisi wanawake. Wanaume hao watatukimbia, lakini wewe una watoto utakimbia? Niwaulize, wewe una watoto utakimbia? Una watoto watatu, watoto wanne, itabidi uhangaike nao, usogee nao huko unakokimbilia, lakini uhakikishe kwamba una kundi la watoto wako. Lakini wanaume hawa watakimbia, wataenda sehemu nyingine, na wakifika kule wataweza kuona kazaa watoto wengine. Niwaombe wanawake wenzangu, tuilinde amani, amani itulinde. Tunapika mihogo, tunakaanga ndizi, tunakula ugali na hombo, lakini kwa sababu kama hakuna amani leo hapa tungekuwa tumekaa. Tusidanganywe wala tusidanganyike. Niwaombe chonde wanawake wenzangu, tuweze kuilinda amani. Niwaombe ifikapo Oktoba 29, sisi wanawake ndio tuna mwali, na mimi ninasema nina mwali, ndio maana nawaalika wanawake wenzangu, sijui mnanielewa, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa wilaya ya Korogwe, mwanamke UWT mwenyekiti, mimi ndio nina mwali. Sasa nikisema leo hii nawaalika wanawake wenzangu, ile Oktoba 29 tuweze tukampigie rais wa jamhuri, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, mama shupavu, mama mahiri, mama mpenda maendeleo. Changamoto zetu zote za maji zitapatikana, zitatatuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutatua shida zetu. Barabara, maji, vituo vya afya, mashule, vile vyote ambavyo tumeona amevibakiza, basi endapo Oktoba 29 tutampa kura nyingi za heshima, anaenda kuvitatua na kuvimaliza. Mama Samia hoye!
Wetu Charles Njama ndiye mbunge wetu, tumpe kura nyingi za kutosha, kura nyingi za heshima, maana yeye ana uono na tumeshaona, ni asubuhi tu tumeshaona uono wake. Naomba ifikapo Oktoba 29 twendeni tukampe Charles Mhando Njama kura nyingi za kutosha. Ifikapo Oktoba 29, niwaombe wana wa Korogwe tujitokezeni tukampe Abdul Kadir diwani wetu, tukampe kura nyingi za kutosha na kura za heshima. Na wenzetu kule vijijini tunawaomba mkakipigie Chama cha Mapinduzi, msichanganye basi midanganye kuona kwamba chama kingine kinatosha. Hakitoshi. Chama kinachotosha ni Chama cha Mapinduzi, chama chenye ilani yenye kutekelezeka. Ndugu zangu, kwenye hadhara hii nimeona tuongee haya, tuambizane, tukumbushane. Tunapokutana tutakumbushana huko kwenye kata, lakini kwa sababu nimeona wanawake wenzangu lazima tuambiane. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufikisha katika siku kama hii ya leo, siku ya Maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo yamefanyika hapa katika msikiti wa Makutini Old Korogwe, Masjid Fathi. Lakini dhumuni kubwa ni kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia viongozi wangu waliofika katika hadhara hii, mwenyekiti wangu wa WT wilaya Korogwe mjini, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, pamoja na viongozi wake wengine alioongozana nao wa kata, wa mkoa, kwa ajili ya mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana na nashukuru pamoja na watu wengine wote waliofika katika hadhara hii ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti huu wa Makutini Old Korogwe.